Tuwe na eneo maalum la kuhudumia ambapo katika kutunza mazingira, lakini pia kuhudumia vizuri kabisa. Lakini pia tunategemea kuwa mafuta ambacho kitapelekea kwa upande huu wa kusini. Mheshimiwa Rais, pia tumekuwa tukinunua, unavyoona nyuma yako kule kuna mashine moja kubwa, ile ndio inaitwa SSG, inaitwa Ship to Shore Gantry. Mheshimiwa Rais, mashine hiyo ina gharama ya bilioni 51 fedha za Kitanzania na ni maalumu kwa kuhudumia meli za makasha, na hiyo imepelekea bandari hii ya Mtwara sasa kuanza kuhudumia meli za makasha, ambapo pia sasa tutaweza kuhudumia mzigo wa korosho kutokea katika bandari ya Mtwara. Hilo tumelifanya pia kwa kushirikiana na kampuni za meli ambazo mwanzoni zilikuwa haziji. Ili kuhudumia mzigo, Mheshimiwa Rais, ni lazima uwe na meli yenye ratiba maalum kwenda katika bandari yako. Baada ya kuongea na hawa kampuni ya meli inaitwa CMA CGM, tuliwashushia gharama za kuja katika bandari ya Mtwara, lakini pia tuliongea nao watupe uwezekano wa kuweka makasha matupu, kwa sababu kila mteja mmoja mwenye korosho anapohitaji kontena anaweza akazikuta bandarini. Hivi tunavyoongea tuna kontena tupu 112 zinasubiri mzigo wa korosho msimu utakapoanza kusafirisha. Maanake ni kwamba sasa hakutakuwa na ile kusema kwamba ni lazima upeleke mzigo Dar es Salaam. Kama kuna utayari wa kutumia bandari ya Mtwara, sisi kama TPA tupo tayari. Mheshimiwa Rais, kingine cha kuonyesha ni kwamba hii ndio njia ya kuingilia meli, na hapa meli zenye urefu wa mita 230 tu kwa sababu ya kona hii. Hii tungeweza tukaiondoa, lakini hii ndio bandari yenyewe. Hii ndio inasababisha kwamba upepo usije huku na meli ziweze kutulia. Kwa hiyo meli zinaingia hapa na hii ni turning basin. Mategemeo yetu ni kwamba tutakapozidi kupanua bandari yetu, eneo hili na eneo la upande wa pili kule ambalo linaitwa Msanga Mkuu, tutaweza pia kuhudumia viwanda. Kwa hiyo sisi pia tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatengeneza bandari ya kuweza kuhudumia viwanda katika mkoa huu wa Mtwara. Mheshimiwa Rais, baada hapo ningependa kutembeza video kidogo ambayo ina maelezo zaidi. Mheshimiwa Rais, hii ni bandari ya awali kabla haijajengwa. Tulipo sasa hivi ni eneo hili hapa ambalo mwanzoni kulikuwa kuna maji, na hapa ndivyo ilikuwa ikihudumia ni meli sana sana za mwambao zinazoenda katika maeneo ya karibu. Hapa ndo hatua za awali za ujenzi ambapo ilikuwa mabomba yanaingiza maji, na hii ndo ambapo ilianza, na hapa tulijaza mchanga ili eneo hapa ndo bethi hizi pila ya maji, na hapa ndo inaonekana kukamilika hapa kabla hatujanunua mitambo, na eneo hili la mbele ndo utaliona kwa, na sisi tu eneo hili hapa. Rais, pia tumeanza kuhudumia mzigo wa Msumbiji na Komoro baada ya kujenga gari. Mizigo hiyo unaiona ya mabomba ambayo ni kwa ajili ya Msumbiji. Hizi ni flow meter ambazo zinatumika kuhudumia mafuta ya diesel, lakini ndo SSG ndo ile ambayo unaiona pale. Na sasa haya ndo makasha yenyewe. Tumeanza tarehe 21 mwezi wa 4 kuhudumia makasha, ambapo sehemu kubwa tunahudumia makasha, manake mzigo unaoelekea Msumbiji Komoro unashushwa hapa kabla ya kuchuja nyingine kwenda Komoro au Msumbiji. Ambayo sisi ya makasha ambayo ipo hapa. Tungekuwa na bahati imeondoka asubuhi. Yes. Chukua ambayo weight yenye 65,000 ni mobile scan fanyia ili kuhakikisha kwamba na.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.